Kamati hiyo ya wanachama 7 imetwikwa majukumu ya kukabiliana na vizingiti dhidi ya azma ya urais ya Okiya Omtatah. Seneta huyo ameshikilia kuwa wakati umewadia kuikomboa nchi kutoka kwa uongozi mbaya ambao umehangaisha wananchi.
And I'm not one who walks away from a fight. I know there's a fight to dislodge President Ruto from power. And that's a fight I'm going to take on to see that come 2027, this country is put under a different leadership that is value-based, that believes in the rule of law, that believes in the prosperity of the masses, not of individuals, that upholds public office for service and not for personal enrichment, that punishes crime, including theft by servant, which you call corruption.
Baadhi ya viongozi wametilia shaka uwezo wa Omtatah kuendesha kampeni ya urais, wakidai kuwa hana uwezo wa kifedha na wa kisiasa kama walivyo wababe wengine wa siasa nchini.
We are not going to design our campaign on money. We are going to design our campaign on the people. We are going to hold small meetings in various spaces to get people to understand what this country needs.
Na je, mlango wa kushirikiana na wengine upo?
I'm not a loner, but I don't compromise. That's when sometimes I appear like a loner. When I'm in a team that is not doing the right thing, I move on.
Okiya reflects with all of us Gen Z, whatever it is we are fighting for and whatever it is he's been fighting for. So he reflects with our desire and our fight for a better Kenya.
Kufikia sasa, Rais William Ruto hajatangaza kutokuwa tayari kuwania awamu ya pili ya urais, kumaanisha ndiye mpinzani wa kwanza wa Omtatah. Vincent Oduor, NTV.
Mimi niliwaambia.